Nisamehe. Nisamehe mwanangu.
Bizabibu, kulikoni? Mbona kikao cha ghafla alafu mkuu hayupo? Kuna nini kipya?
Tunawaita hapa kikao cha dharura. Mimi nina wasiwasi na mkuu. Sina imani naye kabisa, kwa sababu nasema sina imani naye. Nimeenda kwake, nilivyoenda kwake unatoka mjukuu wake, kuna maneno anayazungumza huyo mtoto, yaani imenipa wasiwasi sana, yaani sina imani naye kabisa mkuu.
Bizabibu, kikao ulichokiitisha naamini sio sahihi, kwa sababu umekiitisha bila mkuu wetu, lakini unazungumza maneno ambayo unayozungumza sidhani kama una uhakika nayo. Je, una uhakika na haya maneno unayozungumza?
Kuna nini hapa?
Mkuu, nadhani kwamba hichi kikao kimeitishwa na Bizabibu, lakini maudhui ya hichi kikao ni kikao cha ghafla, na kilichotuleta hapa, anasema kwamba kuna maswali alikuwa anaulizwa na mjukuu wake. Kwa hiyo yale maswali kidogo yalimpa mashaka, akaona aitishe kikao cha ghafla. Anasema kwamba mjukuu wake anamuuliza, je, na yeye itafikia muda atatolewa kafara? Kwa hiyo alituita baadhi yetu ili kuja kutueleza hili.
Lakini maudhui ya chama chetu kuitisha kikao kinyume cha mwenyekiti au kiongozi kufahamu, hili ni kosa, na kwa namna moja wengine ni kushindwa kuheshimiana, na hukumu yake huwa si ndogo. Ikibidi tunaweza tukanyoshana vile vile. Nikizungumza kunyoshana, naweza mkafikiri labda kunyoosha kamba au kunyoosha, hapana. Kunyoshana ni kuzibana pumzi sisi wenyewe kwa wenyewe, mtu akaenda kufia kaburini. Aliyekwambieni tabia hii nani kwanza? Nani mwenye wadhifa huu wa nani anafanya taratibu?
Mkuu, mimi nadhani kwamba kosa limefanyika, lakini Bizabibu alifanya hivyo kutokana na moyo wake kuwa na wasiwasi, ndio maana akafanya hivi. Hata mimi pia nilimlaumu, nilisema unachokifanya ni kitendo sio kizuri, kama mkuu hana taarifa, lakini naombea tu asamehewe kwenye hili, kwa sababu hilo neno lilimtisha alilomuuliza mjukuu wake.
Mimi nasema ni msamaha na ni msamaha wa mwisho. Huruma imepatikana na imepatikana kwa mara ya mwisho. Kama itarudiwa tena.
Soko.
Asante. Kwema?
Kwema kabisa.
Tausi nimekuta.
Hapana, ameelekea kisimani.
Ameenda kisimani.
Eh,
Wewe unaonekana ni mgeni eh? Ndio. Kwa hiyo unakuja kuja tu hapa kijijini bila taarifa yoyote, si ndio? Kwa hiyo unahisi kwamba hapa ni wazembe wote watu wako hapa eh? Unajua kama mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hiki? Nakuuliza, unajua kama mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hichi?
hapana.
Haujui. Sasa utajuaje bila kuja ofisini kwangu? Yaani wewe unakuja tu hapa unakaa tu unakaa tu unahisi kwamba hapa ni wajinga watu wote wako hapa, si ndio?
Hapana mzee wangu. Unajua wakati nakuja hapa kijijini nilimkuta ndugu yangu katika hali mbaya sana. Kwa hiyo ikabidi nimsaidie kwanza nimrudishe hapa nyumbani na pia nilipanga kuja ofisini. Ila tu ni vile wewe umeniwahi haraka sana.
Nilipanga kuja ofisini kwako lakini umeniwahi sana. Kwa hiyo wewe umekuja usiku hapa. Nakuuliza wewe umekuja usiku?
Hapana.
Inaonekana kwa wewe una huruma sana wewe kuliko watu wote kijijini hapa. Si ndio? Nazungumza na wewe, wewe una huruma sana kuliko watu wote kijijini hapa. Eh? Wewe ndio kila wakati sijui kumwendo nini? Kuwa makini sana. Hiki ni kijiji cha kishujaa. Na viongozi wake wote ni mashujaa. Akai mtu mzembe mzembe hata siku moja. Kwa hiyo unapokuja uwe makini. So unakuja tu unakaa kaa tu hapa. Lazima unapokuja unaonana na watu kama sisi. Utapata shida sana. Unanifahamu vizuri mimi? Au nijui eh? Basi uliza. Mimi ndo naitwa Mr. Tarandenge masikio azabu askari staff. Wengi hupenda kuniita Dr. Tupo Tupo msingi kuamka. Mapato sindano matumizi mbuyu. Mwepesi kulogwa mgumu kufa. Kuwa makini sana ndugu yangu. Unatakiwa ufanye mambo yako alafu uje ofisini pale. Uje uone na sisi. Sawa?
Sawa.
Wanga tu. Ehe. Sasa je, wewe yani wanga tu. Wewe ni pisi hapo wewe mkuti unanisimamiaje mbele?
Wewe hujaacha tu hizo pombe zako za kijijini, yaani wenzako wafanya kazi, wewe hizo pombe zinakusaidia.
Wewe mtoto kuwa heshima na adabu. Ushaelewa? Pombe zangu mimi zinakuhusu nini? Alafu nikwambie kitu kimoja. Wewe wanga wanga wewe mimi siogopi. Wewe mtoto mdogo mwanga, bibi yako mwanga, mama yako pia mwanga. Kwanza hata najishangaa sijui kwa nini uliingia kwenye familia. Sijui nashangaa sijui kwa nini. Nasikiza nikwambie kitu kimoja. Hata uwe mfupi vipi, viatu haviwezi kukuongezea urefu na maji yanajitengana na mafuta. Shaelewa? Niwaambie tuongee kitu kimoja. Mimi hapa ndio baba yako. Zunguka kijiji chote hiki. Shaelewa, huwezi kumpata kama baba kama mimi ndio baba yako mzazi. Shenzi mkubwa. Wewe ni mlevi. Mbona nyinyi wachawi? Yaani kumaanisha wewe ni wachawi. Eh? Mbona nyinyi wachawi? Sio wewe. Wewe ndio mmoja unanipangia masharti, wewe unanipangia masharti wewe kama nani? Mkuda wewe, wakuda ni na siwaogopi. Kaambie bibi yako. Siwaogopi. Ni hofu kubwa hiyo.
Shenzi.
Sasa mzee mwenzangu, umekusudia au bahati mbaya unakuja kujaribu?
Hapana.
Si unajitafutia mitihani na madhara makubwa kabisa eh? Hii nyumba ni ya mtu mzima, nyumba kamilifu. Sasa unapokuja katika majaribu, mimi sijaelewa unakusudia gani hasa.
Nimekusudia kabisa kuja. Watu wakubwa hawaji kitoto kitoto.
Nyumba zingine, nyumba za watu wazima zimekamilika. Usije katika masiara masiara bwana, sio mzaa. Ndio maana nakuuliza umekusudia au bahati mbaya?
Nasemaje? Sio kwenye mji wako wewe. Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Kwa hiyo nimekuja kwenye mji wa mwanaume mwenzangu. Kwa hiyo siwezi kuja kizembezembe. Nimekuja kiume.
Kweli nakubali, umezungumza kitu. Nakubali.
Kwema kabisa.
Kwema, kwema.
Kuna habari gani zaidi?
Habari njema. Ehe. Haya, niambie ulilokuja nalo. Nakusikiliza.
Habari bwana njema, lakini inawezekana kuwa njema lakini ikawa si njema.
Ehe.
Nikuja kukupa tahadhari. Tahadhari ninayokupa, nimekuja na taarifa mzito sana.
Eh?
Taarifa nilizokuja nazo ni mzito.
Naam.
Wangu, naomba uwe makini sana na Bizabibu. Bizabibu inaonekana kwamba kuna taarifa fulani ambazo ameshaanza kuzinasanasa kwenye kichwa chake. Kwa hiyo tuwe makini sana.
Bizabibu.
Yeah. Kwa hiyo tuwe makini sana.
Swadakta. Huyu anaweza akatuletea taratibu za kutumbua huyu. Hilo halina shida, limefika.
Na isitoshe na huyu mjukuu wako,
Naam.
tahadhari kubwa sana, naomba umfiche. Asiwe anaonekana onekana hivi. Kwa sababu kitendo cha kuonekana onekana ndio hicho kilichofanya Bizabibu aanze kunasa taarifa ambazo hazitakiwi yeye kuzipata. Kwa sababu inaonekana Bizabibu amemuona huyu mjukuu wako. Kwa hiyo hicho ndio kilichomfanya kwamba kuna kitu fulani amegundua kwenye kichwa chake. Wewe kuwe makini sana mkuu wangu.
Kwa maana hiyo inanipa taswira, ndio maana ya kile kikao mwana zile.
Uko sahihi. Uko sahihi mkubwa wangu.
Nimekuelewa katika ujio wako na nimepata maana katika ujio wako. Lakini sasa watahadharishe, waambie huu mti mkavu, mti mkavu hauchimbwi kafara. Au wamepotea, wapelekee ripoti hizo.
Sawa.
Sawa, mimi naendelea na shughuli zangu. Nashukuru kwa ripoti.
Haya.
Makame, mambo.
Sina haja hata sana salamu yako.
Kwani vipi jamani? Kuna tatizo mbona kwa hivi?
Ina maana una tatizo ulijui? Tena sikiza nikwambie kitu Mariamu. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Sitaki mazoea na wewe. Wewe umesababisha mambo mangapi hapa kijijini? Wewe umeelewa hapo umeondoka huyo. Afu aliyekuwa wenyewe mpumbavu anizidi chochote mpuzi mmoja. Eh?
Makame. Kwani asi ashapita jamani? Kwani unakuwa hivyo?
Yamepita na nini? Kama imepita kwako wewe, mimi ndo kwanza kwanza mabichi. Yaani kama ndo asubuhi. Hivyo mtu aina gani? Wewe unajua muuaji sana.
Sasa mimi nimekufanyia nini Makame? Kila siku ni mtu akasirika na kuto kunielewa. Shida iko wapi jamani?
Kwa hiyo maana mimi ulichonifanyia ina maana ukijui, si ndio? Mariamu, nakuchukia. Nakuchukia. Yaani jinsi ninavyokuchukia hata yaani mbele yangu hata sitamani hata kukuona.
Makame. Mbona Jaribu kupunguza hasira basi, hata kujaribu kunisamaliza ile.
Siwezi kupunguza hasira na hili haliwezi kuisha. Yaani ninavyokuchukia, sitaki hata kukuona. Yaani sitaki hata kukuona. Na naomba utambue kitu kimoja. Mimi na wewe yalishaisha. Yalishaisha. Sahau kuhusu mimi na mimi nishasahau kuhusu wewe. Hilo naomba ulijue. Naomba kukutana na mimi sehemu yoyote ile. Sehemu yoyote ile. Naomba usiinue mdomo wako kuniita Makame wala nani. Sikutaki. Yaani naomba tena hiyo jina Makame si Makame. Naomba nisisikie tena kwenye mdomo wako. Na naomba usiniite tena, unikome. Mshenzi mkubwa.
Sawa, mimi nitake Makame, vipi kuhusu mwanao?
Nipo huku nyuma.
Unashangaa nini?
Hata salamu.
We koma wewe. Mimi mama yako. Pumbavu ni wewe.
Mama, kwani kuna tatizo?
Wewe. Tena sikiliza nikwambie. Katika familia yetu sio watu wa kuchezewa chezewa hata siku moja. Sikiliza. Nisikilize kwa makini sana wewe kijana. Unanielewa? Halafu basi kingine usichokijua. Hii mimba uliyompatia mwanangu usihesabu kabisa kama una mimba yako.
Lakini mama,
Wewe pumbavu nini? Tena jiangalie sana na huyu kipofu wako asio na macho, anajitembelea tu kama jongo mkavu hivi. Koma tena. Na hata hicho kitoto kikizaliwa marufuku usikijue. Na wewe yako ni kone na familia yangu, na ukifanyia masiala kijana nitakutoa roho.
Lakini
Wewe koma. Tena usimchulie wewe kijana wewe, ninakwambia usimchulie, sawa eh? Familia yangu marufuku kuingia ingia mpumbavu kama wewe. Alafu kwetu hatuna maskini kama nyinyi. Ukome kijana, tena ukome. Unaniangalia? Nitakupiga jiwe. Shenzi wewe, hebu tuondoke. Umenisikia wewe? Wewe hapo mjusi wewe. Tena mjusi wenyewe guruguja ambaye hana mkia. Mshenzi wewe. Alafu nisahau tabia yako ya kuchukua watoto wa watu kwenda kuwashenyeta. Hiyo shenyeta shenyeta yako. Sasa sikiliza nikwambie, ukirudia tena siku ishenyete huyo mwanangu itakuja kukukosti, itakutoa dagaa huko. Atatokea dagaa hapo. Shenzi wewe.
Mwanangu yupi? Mwanangu yupi unamzungumzia?
Si mwanao huyu huyu unauliza mwanao wake ambao unajua kuhusu mwanao.
Mwanangu ambaye sina mamlaka naye. Eh? Tena mali yako. Nakuchukia ukizungumza kuhusu swala mwanangu.
Hapana Makame, usiongee hivyo.
Mimi damu yangu umeimezesha sumu mpaka sioni hata thamani kuwa na mwanangu. Sikia, mimi kuhusu swala la mwanangu nishamaliza. Tena nishaandika sina mtoto na wewe. Sahau kama una mtoto na mimi. Tumeelewana? Wewe kama na maisha yangu. Mshenzi mkubwa wewe.
Kwani kila siku mimi? Ah, nishatoka mimi.
Da, kaka, kwa tatizo nililokuwa nalo na imani ungekuwa mzima ungeweza kunisaidia, ila najipa moyo, yatapita tu haya. Ipo siku tutasahau yote. Pole sana kaka yangu, ipo siku. Ah, pole sana kaka, yatapita kaka.
Ni kweli angeweza kukusaidia, lakini kwa sasa katika hali hiyo wewe ndo unapaswa kuwa msaada kwake.
Kivipi?
Hapo alipo hajiwezi kwa lolote, kila kitu anatutegemea sisi. Kwa ina maana wewe ukiwa msaada kwake akasadikika na akapona, basi pia na wewe tatizo lako litakuwa limekuisha.
Sawa, nimekuelewa kaka. Ipo njia ya kumsaidia.
Nawasikiliza.
Kama tulivyokuambia mganga, tumemleta ndugu yetu kwa sababu hatujajua kile kilichomsibu ni kitu gani,
Chikolombia chiope.
ila baada ya kukaa na ndugu yangu hapa alinishauri tumlete kwako, huenda tutapata majibu ya ugonjwa unaoumwa ndugu yetu.
Vijana, mnaweza kwenda. Nimekuambieni mnaweza kuondoka.
Sasa mbona hujatuambia chochote?
Nimekwambia mnaweza kwenda. Chikolombia chiope.
Asante.
Baba, kwa nini umekuwa mbinafsi ya furaha yangu? Na ni kipi tulichokukosea mimi na mama?
Umeanza eh? Kabla sija kujibu maswali yako, nataka kujua kwanza aliyekutajia baba yako ni nani?
Vipi nikikwambia utamwacha hai?
Sina sababu ya kumuua.
Mjomba ndo aliyeniambia.
Mjomba? Mjomba yupi?
Mjomba sana.
Mjomba Sago eh? Sago. Sawa. Basi haina shida. Shukuru.